Official Nai. Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa, sijui.
Long time kidogo since Sabasaba ilikuwa ile.
Yeah, muda mrefu lakini tunamshukuru Mungu, we good.
Okay, nice. Wakati nafanya story na wewe mbili tatu ulikuwa bado hujafungua ile duka eh?
Yeah, of course nilikuwa bado sijafungua. Ila nilikuwa on process kwa sababu nimetumia muda kidogo. Yeah.
Ilikuwa on process, limetumia muda kidogo, na maana ilikuwa ni mchakato wa muda mrefu kidogo.
Of course.
Maandalizi yake yalikuwa ni muda mrefu sawa. How much cost pengine gharama mpaka ikakuchukua muda mrefu hivi kuliandaa duka kama hili?
Mara nyingi unajua sipendi kutaja kwa sababu anyway, ni of course nimetumia kama milioni 732 na point fulani hivi.
Milioni 700 za Kitanzania kufungua duka hili ambalo sasa tuko.
Yeah. Of course, wewe ukija kwenye duka unaliona duka ni kubwa, duka ni zuri, duka lina mzigo mwingi, alafu vitu vyangu ni unique, huwezi kupata chochote sehemu yoyote, na duka langu lina la kike na la kiume limejigawanya. Kwa hiyo vitu ninavyochukua ni unique, umeelewa eh? Lakini nashukuru Mungu vitu vyangu vipo vingi, lakini nauza bei cheap mno, bei rahisi mno, kwa sababu ili Watanzania kila mtu imfikie. Nguo zetu hapa mpaka 15,000, kwanza 10,000 nguo unapata. Yeah.
Pengine kuna watu watasema Official Nai pesa amepata wapi? Kwa na behind man sponsor amemwaga mpunga.
Kama sponsor ni rahisi kupata na mwingine atafute awe naye. Eh, hivyo very simple.
Kama sponsor rahisi?
Kila mtu atafute. Yaani if kama unahisi mtu unaweza ukawa na sponsor ukafungulia kitu fulani, just try it hivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Wewe pengine hizi milioni 700 umefight vipi mpaka ukazipata?
Tulikuwa tuna Nai Beauty before Nai Store, as you know. Alafu pia yeah.
Kwa na Beauty ilizalisha milioni 700.
Mimi unajua na mitikasi mingi ninayofanya. Yeah. Na mitikasi mingi sana. Kwa hiyo pia hata mtu nilionaye anafanya vitu vingi, ana mitikasi mingi ambayo anafanya. Kwa hiyo you never know. Yeah.
Sawa. This time tumeona video uko na baby nini, mahaba mazito, huba limetaradadi, wanasema huba limejaa kwenye chupa bwana, alimwagika hata kidogo, limekaza ndindindi. Mbona unamhide man hatumuoni?
Namhide kwa sababu najua manyakunyaku wengi, manyakunyaku wengi. Kwa hiyo lazima, yeah, private life. Mimi sasa hivi niko kwenye situation ya nimejifunza vitu vingi, nishatokewa na vitu vingi, kwa hiyo niko kwenye private life sana. Yaani niko very private maisha yangu kwa sasa hivi. Yeah.
Kwa low key sana.
Niko low key sana. Ndio maana hata unaona kipindi nimefungua duka wewe uliona tu nimepost na ukanipigia simu ukanipongeza hivyo na watu wengi, lakini sikufanya mbwembwe zozote, yani nipo low key. Life goes on. Yeah.
Pengine mashoga alikupiga matukio that time nini kwa kutongoza mashemeji, wakasema Official Nai ngoja sasa hivi niwe low key, yani wakomeshe ya watu.
Na hivyo vitu ni kawaida of course, ni kawaida. Kwa hiyo sasa hivi naishi kwenye muda ambao niliopo na naishi kwenye situation ambayo niko nayo. Nishaamua kuishi low key lifestyle basi.
Sema mashoga alimfundisha naye bwana jinsi maisha yanavyokuwa.
Kawaida of course, kawaida, yani ni vitu vya kawaida, hamna ambaye mtu hajawahi kupitia. Yeah. Kwa hiyo kuhusu situation hata wanaume pia wanapitia vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu anapitia hizo situation za kuwa labda na watu ambao wa masnitches manini, lakini mimi nimefocus na ndio maana unaona tuko hapa, tuko Nai Store, Nai Store inafanya vizuri sana. Yeah.
Hivi ni unafiki gani shoga yako ashaye kukufanyia juu ya boyfriend wako akamuiba afu ukaja ukautambua ukasema da, sema huyu mwana miayusho kweli
Mimi sijawahi kuibua bwana. Alafu ikitokea situation ya mtu ambaye nakuwa naye ana urafiki au ana mazungumzo na mtu wangu, kwa hiyo lazima yatarudi. Ila sijawahi kuibiwa bwana.
kabisa? Uje kuiba bwana wa mtu.
Sijawahi. Kwani niibe bwana mtu?
Na bwana mtu ashaye kukutongoza, anajua kabisa unatoka na rafiki yake ni mshikaji wako.
Unajua nikwambia kitu kimoja, watu wanakuwa ni wanaume za watu. Anapokufuata hawezi kuambia kwamba oh, mimi nina mwanamke, nina mke, sijui na nini. Hamna. Yeye anaenda kwa njia zake. Umeelewa? Kwamba oh, okay, nakuja na kuapproach. Atakwambia bana mimi niko single hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanaume wengi wanakuwa wako hivyo. Hamna mwanaume ambaye anaweza kutongoza tu bana mimi na mke wangu si yeye, hamna. Labda wa baba wazee.
Ushakutembea na mwanaume kumbe ni mwanaume wa mtu ila pasipokuwa wewe kufahamu.
Yeah, of course.
Mara ngapi?
Mara moja tu.
Na mkeo baada ya kujua mikwala ilikuwaje?
Si inabidi achague, unachagua A au B.
Yeye akachagua kipi?
Yaani lazima uchague kwenye ua zuri. Mtoto naye official mnyama, unaenda wapi?
Jamaa akataka kumwagilia moyo kwako.
Alafu mimi watu wangu wengi ndo ishakuwaga situation hiyo.
Watu ambao nimedate nao. Unakuta na mahusiano nao, wana mahusiano na watu wao, sawa. Lakini wakishakuwa kwangu, wakishakuja kwangu wanakuja kama okay, mimi sina mtu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikishampokea ndo nakuja baadaye, he, jamani huyo mume wangu, bwana wangu nimezaa naye hivi na hivi, ndo sasa naambia sasa chagua mimi au yule.
Unafikiri kwa nini wanakuwa na nasa kwako?
Sasa mimi si mnyama ndugu yangu, mimi mnyama mkali.
Kuna vitu vya tofauti pengine?
Mimi ni mnyama, kwanza tu ukiniona unaniona niko tofauti. Sifanani na mtu wala siko kama mtu mwingine yote, niko kipeke yangu.
Huwa limemwagiliwa.
Malaika.
Okay. Kama umeshushwa.
Mnyama mkali.
Safi sana. Vizuri. Ushakupokea message ya kitisho chochote zile kwamba mimi nitakufanya kitu gani, achana huyu mwanaume, mbona nakumendea mendea? Ushakulezwa message?
Namna. Kwanza unaanzaje? Unapata wapi ujasiri wa kutoa message kama hiyo? Huwezi, kwa sababu mimi yani ikitokea hata ina maana mwanaume wewe ndio utahangaika na mwanamke wako. Mwanamke wako hawezi kuhangaika na mimi. Mwanamke wako kwanza mara nyingi yani situations zinatokea ndio kwanza wanawake wanalia, oh, mimi hakuniambia kama hivi nimeona sijui nini. Kwa hiyo vitu vya kawaida ya.
Kwa wago unaonaga wana huruma wasichana wenzako endapo
Of course, wallahi nakuapia, waga naoneaga huruma sana. Naoneaga huruma sana mpaka sometimes za kusema okay, hebu wewe endelea na mtu wako. Lakini sasa ndo unakuta mtu kashazama kwenye huba.
na mrembo from Dodoma. Okay, nice. Hivi ulishakuwa na mwana akakushauri muende kwa mganga?
Mwanaume
Mshikaji, yani yote tu hata shoga yako wa kike.
ishai kutokea rafiki wa kike na alinisababishia matatizo makubwa sana. Sikuwa tayari kuliongea hili lakini ni kionjo tu. Alishawahi kuniambia hivyo, sio kwa mganga of course, ni aliniambia si kwa bibi yake, si nani, I don't know. Kwa hiyo imeenda kumbe sio bibi yake, kumbe alikuwa sijui ni kitu gani. Kwa hiyo akaenda akaniambia oh, sijui 1 2 3. Kwa hiyo nikaenda kule nikawa nimefanywa vitu vya ajabu, nikastaki, nikaumwa, nikafanyaje. Kwa hiyo nishapotezeaga.
Kwamba pengine alikupeleka ile kukushusha.
Of course, lakini nishapotezea, nishasamehe, yani vishaisha, life goes on. Na sijataka sana kuliongelea hilo wala sikutegemea kama nitaliongelea.
Rafiki baya.
Mno.
Sawa. Ukimwona huyo mtu bado unapigania story ama ndo vile kinafiki?
Shamtia block siku nyingi sana. Yeye mwenyewe akiona hii anajua.
Anajua kwamba aliingia katika mtumba vibwengo. Okay, nice. Sema Official Nai toka apunguze baadhi ya marafiki, hatumuoni kiingia katika migogoro, kuhusishwa na nini na nini. Imekupa proud kiasi gani kutokuwa na washikaji ambao wapo katika mitandao ya kijamii ama watu ambao mnafanya career moja ya video vixen?
Unajua ukisha kuwa unajua sisi sio tu wasichana sasa hivi ni watu wengi. Ukisha kuwa umejihusisha na makundi ya marafiki wengi, sio kila mtu anayekupokea au kila mtu ambaye anakuwa na wewe ana true love ya kweli na wewe. Umeelewa? Kwa hiyo wengine wanakuja tu kwenye maisha kwamba kukupima, kukujaribu. Kwaona bana, mbona huyu anapendeza, mbona huyu hivi, au labda ana mwanaume ambaye anamsponsor, hem ngoja niende labda mwanaume wake mimi atanitaka. Kwa hiyo mimi situation kama hizo zishanitokea nyingi mno, kwamba za mtu kutamani maisha yangu, kutamani vitu vyangu, kutamani nini yangu, yani ishakuwahi kutokea. Kwa hiyo huwaga ikitokea hivyo na ishanitokea mara nyingi. Kwa hiyo nishajifunza. Yani mimi maisha yangu sasa hivi, rafiki yangu, familia yangu, rafiki yangu, yani familia yangu kiujumla, nikizungumzia mtoto wa mama mkwe, nikizungumzia mama yangu, wadogo zangu.
Yule ambao ule mficha yule.
Halo, na bado namficha sana.
Kuna story nimesikia ya jamaa kumbe ni mtu wa ghaibuni bwana Mwarabu.
Hamtomuona. Ah, we mimi Waarabu siwawezi ndugu yangu.
Kuna watu wanasema mpaka jina lake wanalifahamu, wakalitaja, wakalimesha. Kuna mtu akanipa za chini bwana, kuna Mwarabu mmoja anaitwa Tajiri Mtoto, anaitwa Mori, ndio mtu wako.
Ah, we ndo nani we?
Nimesikia za chini hizo nikasema okay.
No, no, no. Yani huyo mtu asitafute kiki. Kwanza yani sitaki kuongelea hilo kwa sababu simjui. Asinitafutie kiki. Tamtukana bure.
So baby kahaidiwa bwana, kafichwa kama password ya benki.
Mume wangu yeah, password ya bank. Kama mtu unaficha, kama password ya bank ni private, unapata unaweka hela, unahifadhi hela, ina maana ni kitu ambacho unakithamini. So ila ikifikia wakati wa kumuonyesha nitamuonyesha, ila mwenyewe pia hapendi sana mambo ya entertainment, hapendi kabisa kwa sababu mishe zake hazimruhusu.
Okay. Nice. Kuna story nimesikia kwamba tuseme hongera kwanza, mashallah, kwamba tiali mke halali, wanasema halali tamu.
Wapi?
Za chini hizo watu wanasema umeelewa.
Sio kweli. Sijaolewa mimi.
Watu wamesikia kwamba naye bwana kama kufanya siri, kama kuficha, kwa sababu binadamu ana husda.
Hamna, usiniongezee husda, mimi sijaolewa jamani.
Au wenye husda na husda zao.
Wenye husda na husda zao, mimi nipo tu mtoto wa watu nimetulia.
Sema hongera bwana, shemeji umemweza.
Kwa nini?
Asa mpaka umeweza kumhide nini asionekana na nini mpaka kukuelewa sio kitu rahisi.
Yeah, of course. Tupo muda sasa hivi, tupo muda kidogo.
Na miaka mingapi?
Mitatu.
Official Nai ni mtu ambaye ana ushikaji na watu ambao pengine ashakuwa na mahusiano nao nyuma.
Hapana, sizingatii sana hilo swala, sijazingatia sana wala sijui.
Kwa hutaki ushikaji na ma exes.
Yaani hatuna ushikaji hivyo ila tuna yani no comment kwa sababu sina urafiki na watu ambao nimewahi kudate nao. Kwa hiyo tukikutana mambo poa mzima hivyo, lakini kusema eti ndio urafiki ndio tunachati ndio tunapigiana simu hamna.